Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
ALIKIBA, nahitaji uweze kusoma hii picha ambayo inaonekana hapa. Hebu isome vizuri mwana HAS_BILLION. Nadhani utakuwa umeisoma vema kabisa. Kule kwenye background ya nyuma imeandikwa CHOMA na then kwa maneno mekundu imeandikwa DAY. So ni CHOMA DAY. Choma hafu DAY day. So Choma Day. Tunaziunganisha pamoja na kutengeneza sentensi iliyokamilika inaitwa Choma Day. Sasa ALIKIBA kutoka Choma Day, miongoni mwa stori ambazo zinabidi uzitambue ni kwamba kwanza kabisa anaumwa mguu, yani amejeruhiwa na hawezi kutembea akiwa yuko na uimara. Na moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza watu wengi ni namna ambavyo alikuwa anauburuza mguu wake. Mpaka mimi binafsi of course, kila nilipokuwa nikimwangalia nilikuwa nasema oh my god, kwa lugha ya Kiingereza, oh my god, kwa nini nakuwa hivyo? ALIKIBA alikuwa anauburuza mguu wake haunyenyuki kwa sababu ya tatizo ambalo amelipata. By the way, pia nitakutajia hili tatizo kwa undani zaidi kwa namna ambavyo ALIKIBA pia alikuwa ametuambia. Naomba kwanza ni kuinform ya kwamba ALIKIBA this time around anaendelea vizuri nje ya tatizo ambalo alikuwa amelipata. Na miongoni mwa kitu ambacho inabidi ukitambue ni kwamba by this time, yani wakati huu ninaoongea, ALIKIBA amenunua picha akaipiga mnada, picha kawaida ya kuchorwa ambazo zinauzwa mara nyingi 10,000, 5,000, 8,000, 9,000, akainunua kwa gharama ya 400,000. Na hii 400,000 hajaitoa mfukoni mwake, hii 400,000 imepiganiwa ikaenda na ikatoka kwenye mifuko ya watu wengine. Alichoamua kufanya yeye, alishikilia picha akatoka mbele, then akafanya biashara ya mnada. Somo la Azimio ni moja kati ya story pia ambazo nimeweza kuzipokea leo, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe kwa sababu pia ni moja kati ya story ambazo zimekuwa ni gumzo sana mitandaoni. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana nazo nadhani pia watakuwa wamefanikiwa kuweza kuliona hilo. Moja kati ya story ambazo nilizipokea na moja kati ya story pia ambazo nilikuwa sina budi kuweza kuzileta na kuzisogeza kwa ajili yenu. Lakini pia mwana HAS_BILLION, wale ambao wana uwezo wa kutazama vizuri ni kwamba hapa ALIKIBA aliweza kufanya live performance. Na kwenye hii live performance kitu kilichojitokeza ni kwamba ALIKIBA alipata nafasi nzuri ya kupanda jukwani akiwa ni kama special appearance person, na ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna uzinduzi, na ulikuwa ni uzinduzi of course wa moja kati ya sehemu ambazo watu wanaenda kupumzika, kunywa, wanasema wanaenda kunywa. Ni moja kati ya sehemu ambazo huwa zinafaa sana kwenye hilo. Na ALIKIBA alipopata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio, basi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia waliweza kuombwa na wadau wa eneo lile, wakahitaji ALIKIBA pande jukwani na kuweza pia kutangaza fursa ambazo zipo kwenye hii project ambayo amefanikiwa kuweza kuipata. Sasa mimi naomba kwanza nikutajie baadhi ya matukio mazito ambayo yalijitokeza usiku wa Choma Day, ambapo ALIKIBA alikuwa ndo special appearance. Ilikuwa kama hivi.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa kimejitokeza ni kwamba ALIKIBA alipanda majira ya usiku sana, na alipanda majira ya usiku kwa ajili ya kumkaribisha Ben Pol. Nadhani napolitaja jina la Ben Pol inakuwa rahisi sana kwa mwana HAS_BILLION kuweza kuitambua. Alipanda mapema sana kuweza kumsapoti na kumintroduce Ben Pol, na baadaye alifanikiwa hilo, akamintroduce, akamsapoti Ben Pol, na mara baada ya ALIKIBA kuweza kumintroduce na kumsapoti Ben Pol, akawa ameelezea kidogo kwa kina nini, wapi, lini, vipi, ametoka wapi na Ben Pol.
Aliongea mengi mno, mengi mno, lakini kwa kifupi ni kwamba ALIKIBA naye pia huwa ana appreciate watu ambao wanafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, vitu ambavyo wao wamekuwa wakivifanya. Ni moja kati ya mambo ambayo kwa upande wake pia yeye aliweza ku appreciate, akasema kwamba jamani, asanteni kwa nafasi hii ambayo mmenipatia, asanteni kwa hiki ambacho mmeniheshimisha nacho, na akawa ameweza kuwashukuru pia wadau ambao wamekuwa ni wafuatiliaji, wadau ambao wamekuwa ni mashabiki na wadau ambao pia wamekuwa pale kwa ajili ya ALIKIBA since day one. So ni moja kati ya mambo ambayo yaliweza pia kujitokeza. ALIKIBA mara baada ya kuweza kupata hiyo nafasi, sasa alikuja mtu ambaye ni mchoraji.
Mami, yo soy el metal.
Unaambiwa huyu mchoraji bwana alikuwa na mambo mengi sana ambayo aliweza kujitokeza pale, na miongoni mwa mambo ambayo aliweza kujitokeza ilikuwa ni yeye kuweza kuichora picha ya ALIKIBA na akamuonesha, na alipompelekea ALIKIBA, ALIKIBA akawa anajiuliza nifanye nini?
Que te diga cosas al oído.
Nifanye jambo gani?
Estás conmigo.
Wakati ALIKIBA anajiuliza hivyo, alilazimika kupiga mnada ile picha, na mara baada ya kuweza kuipiga mnada ile picha, baadaye picha ikawa imenunulika. Alianza mrembo kupanda, akasema kwamba mimi nitainunua kwa shilingi 60,000, na alikuwa ni mrembo ambaye alikuwa anatamani pia kupiga picha na ALIKIBA kwa sababu alikuwa na moto sana by that time, yani ana moto sana. So wakati anahitaji kwenda kupiga picha na ALIKIBA, akatumia hiyo gia pia kuweza kutafuta chance ya kuweza kupiga picha na ALIKIBA. Akapanda pale juu na ALIKIBA akawa amemchukua akamkumbatia kidogo, na baadaye pia akataja bei ya picha.
Despacito, las paredes de tu laberinto.
Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama bei ya picha Mwana HAS_BILLION, alikuja mtu ambaye akawa amekataa, na alipokuja yule mtu ambaye alikataa, aliweza kusema kwamba hii picha haiwezi kununuliwa kwa hiyo bei. So naye pia akaweka mpunga, na alivyoweka mpunga, baadaye ile budget ikawa imepanda. Mara baada ya budget kuweza kupanda, kilichojitokeza baadaye ni kwamba kwa upande ule ambao ulikuwa ni upande wa yule mrembo akawa ameshindwa. Wakaja watu wenye mpunga, wenye pesa ndefu kwa ajili ya kuweza kununua ile picha, na kwenye upiga mahesabu ikawa imeenda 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 mpaka imefika kiasi hicho cha 400,000.
Situation into heaven, yeah.
Mwana HAS_BILLION mara baada ya ALIKIBA kuweza kufanikiwa hilo, basi akamkabidhi picha yake, akapiga naye picha, ikawa ni moja kati ya big love ambayo iliweza kujitokeza. Lakini kwenye picha ile ambayo alikuwa ameichora ilienda kwa shabiki ambaye alikuwa ameinunua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.